Yenye vyumba vinne hii leo iliteketea na kuwa jivu katika eneo la Mugaini Othaya katika kaunti ya Nyeri. Mkasa huo wa moto ulitokea mwendo wa saa 1 asubuhi ya leo, huku mali yaliyokuwemo kwenye nyumba hiyo haikuweza kuokolewa. Chanzo cha mkasa huo bado hakijajulikana. Sasa wakazi wakiwarai viongozi na watu wa heri njema kuwasaidia walioathiriwa. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Gitonga Ndwiri, wananchi sasa wamehimizwa kuwa waangalifu wakiwa nyumbani ili kuepuka visa hivi ambavyo vinaonekana kukithiri kila uchao.
Haya ndiyo yaliyosalia katika nyumba la vyumba vinne katika kijiji cha Mugaini, eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri. Kulingana na wakazi wa eneo hili, wamesema kuwa mkasa huu ulianza mwendo wa saa 1 asubuhi, wakazi wakisimulia yaliyotokea.
Hii moto venye ilianza tu tulisikia dulu jisi tuko ma neighbors, tulisikia tu dulu, mtu alikuwa na pilika pilika za kupika chai, tukatoka bila chai zetu kukunywa, hata sahii hatujakunywa chai, tukakuja huku. Tulianza kutafuta maji kila mahali na nini na teli soil kwanza kunini hiyo moto, lakini hiyo moto ilikuwa tu kubwa sana.
Mkasa huu wa moto ulianza mwendo wa saa 1 asubuhi, wakati ambapo mwenye nyumba hii alikuwa amewapeleka watoto shuleni. Hakuna mali iliyoweza kuokolewa, huku hakuna aliyeumia kwenye mkasa huu.
Mimi ni jirani ya hawa watu wamepatwa na mkasa wa moto. Hiyo moto ilitokea mwendo wa saa 1 asubuhi, na bahati mbaya hakuna kitu ameweza kuokoa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana hakuna mtu ameugua huko.
Nilikuwa nimeamka asubuhi, nilikuwa naenda kupeleka vitabu ya chama. Saa mimi nikaona moshi imetokelezea mahali. Nikaanza kuitana, "Mama Wahito, mama Wahito, unajua kwako kuna moshi." Haukuwa nasikia. Saa nikazunguka, nikakuja nikampata kwa nje. Nikamuuliza mtoto wako wapi? Nikamwona kwa mgongo. Mimi kuingia kwa hiyo nyumba hakuna kitu mtu angeokoa. Juu moto ulilipuka tu mara moja pwa.
Ni jambo ambalo lilithibitishwa na mkuu wa naibu chifu eneo hili Gati wa Mbogo alipojifikisha mahala pa tukio hili, akisema maafisa wa polisi wameanza uchunguzi wa kujua chanzo cha mkasa huo.
Imepatwa na mkasa wa moto ambapo nyumba ya mzazi fulani ambaye anakaa na bibi yake na watoto watatu imeungua na hakuna kitu kimeokolewa, kila kitu kimechomeka. Lakini nashukuru wananchi vile wamerespond na wakanja wakajaribu kutuliza moto, lakini kwa bahati mbaya nyumba imeungua yote.
Wakazi sasa wakirai viongozi wa eneo hili na vilevile watu wa heri njema kusaidia familia hii kwani imesalia kuwa ya obaoba.
MCA wetu, MP wetu waweze kutusaidia na hata wengine wote, hata machurches na watu wote wa kijiji tushikane, at least tuweze. Na tena serikali kwa hapa wajue ni nini kiini cha hii moto, juu sisi sote tumeshikwa na kimako kinene, hatujui hiyo moto imetoka wapi na tumeshangaa tu. So tunaomba tu kila mtu ashikilie kwenye ataweza, at least hawa watu wapate chakula, manguo na kwa kukaa.
Na pia kama wakaaji wa hii sublocation tunaomba angalau tupewe gari la moto likuwe karibu nasi, hata kama wamefika na wakatusaidia, kama lingekuwa hapa karibu, hiyo moto ingeweza kuzimwa haraka.
Mimi kama mwongozi wa Gitura nimewaambia watu wakutane ndio tuweze kushikana pamoja, tujue tutaanza wapi maneno, tuwasaidie na kitu kidogo.
Vilevile wakitaka kituo cha kupambana na moto na pia gari la zimamoto kuwepo katika eneo hili la Othaya ili kupambana na ajali kama hizi punde zinapotokea. Pia wananchi wakitakiwa kuwa waangalifu wakiwa nyumbani ili kuepuka ajali ambazo zinaweza epukika.
Kuna mambo kadhaa ambayo tunafaa kufanya ili kujiepusha na athari za moto. Kama vile tunavyoweka stima zetu, naomba wananchi watumie qualified wiring experts, hata kama ni wa Kenya Power ama wale authorized, ndio tusiwe tunapata mikasa mingine ambayo inatokana na stima tunapotumia gas. Tena naomba watu watumie mitungi vile inavyofaa, tuwe tunazima wakati hatupo, hata kama ni moto wa kuni, Tuwe tunajua tumeacha boma zetu kwa njia gani, ndio tuepuke kupata mikasa kama hii.
Jina langu nikiripotia GTN saa moja kutoka kijiji cha Mugaini, eneo la Othaya katika kaunti ya Nyeri. Jina langu ni Gitonga Ndwiri.